Nizungumzie kidogo kuhusu kamati ya kufanya tathmini ya Bwana Tido. Na nataka niwapongeze kwa kazi nzuri kubwa mlioifanya. Nikupongeze waziri kwa kuunda hii kamati, na inanipa moyo kwa sababu mimi nikitanzwa na mambo ndani ya serikali naunda kamati. Nyie 7, 8, 9 njoni. Kuna jambo hili ndani ya serikali, hebu kalifanyieni kazi na kupeni mwezi miwili nileteeni. Sasa ulichokifanya ni ile ile staili yangu ya kuongoza na wewe umeifanya kwako. Lakini pia inaonesha kujitathmini wenyewe, self assessment yetu wenyewe ya sekta yetu, kuliko tungetafuta mtaalamu nje aje atufanyie assessment, angetuandika vibaya sana kwa haya ambayo sisi wenyewe ndani tumeyaona. Lakini tumejitathmini wenyewe, tumekuwa wa kweli, tumehojiana, mmekusanya issues na mmeandika hivi. Na katika haya basi sekta yenyewe itafanya haya, serikali itusaidie haya, wapi watusaidie haya. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa hatua hii ya kujitathmini. Bwana Tido na kamati yako, hongereni sana. Lakini nilikuwa nasikiliza kwa makini wakati hoja zinakuwa zinawasilishwa na Bwana Tido, lakini na pale kwenye video nilikuwa nasikiliza kwa makini sana. Na niseme kwamba taarifa hii imeweka msingi mzuri wa majadiliano ambao mtakuwa nayo kipindi hiki ambacho mko hapa leo na kesho katika mijadala yenu. Kuna mambo kule mkiyachukua mtaweza kuyajadili wenyewe na mtakuja na solution wenyewe. Sisi mtatuletea tu kwamba kwenye hili tunadhani solution ni hii. Kwa na sisi tutaangalia uwezo wetu, je, hiyo solution ndio au tunaidilute vipi au tunaiongeza vipi? Hilo ni jambo jema. Lakini niseme pia kwamba pamoja na yaliyoandikwa na mtakayoyajadili, mimi niache maagizo kwa Mheshimiwa Waziri na timu yako hiyo hiyo iliyoandika hiyo taarifa, muendelee kufanya uchambuzi taarifa yenyewe na muiwasilishe serikalini ili tuweze kuchukua hatua. Lakini nigusie tu yale machache ambayo yamesemwa hapa. La kwanza ni madeni, ni suala la muda mrefu lipo, nimeshakutana nalo mara nyingi. Tulianza kufanya verification ya madeni ya vyombo vya habari. Kuna madeni yanayolipika yana ushahidi, lakini kuna madeni hayana ushahidi. Na walipokuja kuniona kina Machumu na wenziwe, nadhani Balile alikuwepo, wakasema moja ambalo madeni yetu hayalipwi ni kwamba hayana ushahidi. Nikawauliza kwa nini hayana ushahidi? Alikuwa mtu anachukua tu simu anakupigia, Machumu, hebu nitolee tangazo langu hilo, naleta nitolee. Hatukosani, we nitolee tu. Na yeye anaendelea kutoa lile tangazo, hakuna barua, hakuna invoice, hakuna chochote. Na bado nataka serikali ilipe. Inalipa kuanzia wapi? Haya madeni hayalipiki. Kwa bahati mbaya ni mengi kidogo, sio machache, mengi kidogo. Kwa hiyo tukatafuta option, nikaambia option sasa ni kwamba ngoja tuwasogeze mashirika yetu karibu na waandishi wa habari ili basi mshikwe mkono kwenye hili na lile kupunguza haya machungu. Lakini sasa kwa yale ambayo yamefanywa verification na yanalipika, ni waahidi kwamba tunakwenda kuyalipa, tutayalipa. Lakini jengine, haya madeni, ukijiuliza kwa nini kuna madeni, mimi nadhani hakuna, sijui niseme mwelekeo au mfumo. Tunapofanya kazi zetu kwenye vyombo vya habari hakuna mfumo wa kibiashara. Labda mimi sidhani kama IPP Media ina deni kubwa sana serikalini, sababu ni private na wanakwenda, nadhani wanakwenda kibiashara zaidi. Sasa sisi mkuu wa chombo ni mwanahabari mwenyewe huyo huyo, kawazidi wenziwe kwa seniority labda na sifa, kwa hiyo amekuwa mkuu wa chombo. Hayuko business minded, yuko uandishi wa habari minded. Na ndio maana akipigiwa simu, tolee ile na nini, mbio mbio anaharakisha anatoa.
Hadai barua, hadai risiti, hadai invoice, hadai chochote. Anakwenda tu anatoa. Sasa nadhani sasa vyombo vyetu viendeshwe kibiashara. Vikiendeshwa kibiashara, haya madeni yatakuwa hayapo. Kwa sababu kama TRA anakudai na wewe utamdai kwa uhakika, uliyemtolea matangazo yake utamdai kwa uhakika. Sasa lile takwa la TRA, watu waifanyeje, wasitudai kwanza mpaka tulipwe. TRA hiyo ndo kazi yake. Mkitaka afanye mnavyotaka nyie kwamba mpaka ulipwe miezi 6 ijayo na yeye ndo akudai VAT, hajafanya kazi yake. Atakudai instantly kwa sababu ndio kazi yake. Akiona transaction anadai VAT yake, anadai kodi yake. Sasa nadhani tubadilike na sisi tufanye kazi kibiashara kuliko ile kujuana tu kwamba nifanyie hicho, haya nafanya. Mkiwagomea mara mbili mara tatu hawataleta bila kulipa, watalipa kwanza ndio walete. Lakini jengine ili la uwekezaji kutoka nje ni takwa la sheria, na vile mmelileta tutakwenda kuliangalia kwamba tuongeze kiwango kile cha shareholders za wawekezaji kutoka nje. Na ni kweli kwa sababu vyombo vingi ambavyo vilikuwa na watu wa nje wamerudi nyuma, na kwa hiyo vile vyombo vimepunguza kufanya kazi. Kwa hiyo tutaliangalia. Swala la Media Training Fund tuisubirini ianze basi kwanza. Ianze na tuone inafanya kazi vipi, afu ndio tuibebeshe mizigo mingine. Kama sheria ina provide mfuko huu wa media training utakuwepo, ngoja tuanze tutilie fedha, afu tuanze unavyo operate, afu tutaupangia mambo mengine. Maudhui salama na athari zake tumezungumza kwamba tujiangalieni tunachokifanya.